Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena katika video nyingine tumekutana katika mwendelezo wa kutafsiri majina herufi baada ya herufi, na leo tutatafsiri jina au majina ya mtoto wa kiume ambayo yanaanzia na herufi K. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tukianza jina namba 1. Jina hili la Kamil maana yake aliyetimia. Jina lingine ni jina maarufu sana, ni jina la Karim. Jina hili maana yake mkarimu, mwenye heshima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Qasim. Qasim, jina hili pia ni maarufu sana, maana yake ni mwenye kugawanya sawa sawa. Pia ina maana ni msuluhishi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kaisan. Jina hili maana yake ni mwenye hekima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Qadhim, maana yake ni mtu mwenye kujizuia na hasira, yaani mpole. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khalid. Jina hili pia ni maarufu sana na maana yake wa milele, kwa maana mtu ambaye anaishi muda mrefu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khalil. Jina hili la Khalil maana yake ni rafiki, rafiki wa karibu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kamran. Jina hili la Kamrani ni jina lenye asili ya Kiirani, yani Persia au Uajemi kwa Kiswahili, na maana yake ni mwenye mafanikio na bahati. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kean. Jina hili la Kean maana yake ni uwepo asili. Pia jina hili lenye asili ya Kipersia au Uajemi au Irani ya leo. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Qadhi au kwa Kiswahili wanamuita Kadhi. Jina hili la Qadhi maana yake ni jaji au mwamuzi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khatib. Jina hili la Khatib maana yake ni mzungumzaji, mtoa hutuba. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khadim. Jina hili la Khadim maana yake mtumishi au mhudumu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khairi. Jina hili la Khairi maana yake mkarimu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kifah. Jina hili la Kifah maana yake ni mtu mwenye kupambana, mwenye juhudi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kalimu. Kuna tofauti ya jina la Karimu na Kalimu. Jina hili la Kalim maana yake mzungumzaji, msemaji. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kasib, maana yake anayepata au mshindi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kinan, maana yake ni kinga, kifuniko. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kais. Jina hili la Kais maana yake imara, thabiti. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khwazin, maana yake mtunza hazina. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kifaya. Jina hili la Kifaya maana yake uthibitisho, utoshelevu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khalad. Jina hili la Khalad maana yake wa kudumu, wa milele. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Katib. Jina hili la Katib maana yake ni mwandishi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khurram. Jina hili la Khurram maana yake ni mchangamfu, mwenye furaha. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kaab. Jina hili la Kaab maana yake ni mtukufu, mwenye heshima. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Qadir, maana yake mwenye nguvu, mwenye kuweza, au wengine huita Abdul Qadir. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Qalbi. Jina hili la Qalbi maana yake wa moyo au wa moyoni. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kamaluddin, maana yake ukamilifu wa dini. Jina lingine ni jina la Karimullah, ukarimu wa Mwenyezi Mungu au mkarimu wa Mwenyezi Mungu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kaukab, maana yake ni nyota au sayari. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khalaf, maana yake mrithi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khalis. Jina hili la Khalis maana yake safi, aliyejitenga. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khayyam. Jina hili la Khayyam maana yake mtengezaji mahema. Mtengezaji mahema anaitwa Khayyam. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kanza. Jina hili la Kanza maana yake hazina, treasure kwa Kiingereza. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kalimullah, maana yake Kalimullah aliyezungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa inakusudiwa moja kwa moja nabii wetu Musa alayhi salam alizungumza na Allah. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kharif. Jina hili la Kharif maana yake aliyezaliwa wakati wa vuli. Wakati wa vuli anaitwa Kharif. Jina lingine ni jina la Kauthar. Jina hili maana yake mto wa peponi au kheri nyingi. Jina hili mara nyingi hutumika kwa watoto wa kike, lakini pia hata kwa watoto wa kiume linaweza kutumika jina hili. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khubaib. Jina hili la Khubaib maana yake mwenye mwendo wa haraka, mwenye mwendo wa haraka. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kifah. Jina la Kifah maana yake mapambano. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Karamuddin. Karamuddin, jina hili maana yake ukarimu wa dini. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Qadhimaini. Jina la Qadhimain maana yake ni wenye kujizuia wawili. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khalifa. Jina hili la Khalifa maana yake kiongozi, mrithi. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khushnud. Jina hili la Khushnud maana yake aliyeridhika. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kamaljid. Jina hili maana yake mshindi mkamili, pia lenye asili ya Kiirani. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Kabiruddin. Jina hili la Kabiruddin maana yake ukuu wa dini au ukubwa wa dini. Mpenzi mtazamaji, jina lingine ni Karrar. Jina hili maana yake mshambulizi hodari, ni miongoni mwa majina ya laqab ya sahaba wa Mtume Saidina Ali radhiallahu anhu. Alikuwa akipambana harudi nyuma. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni Kaukabuddin, maana yake nyota ya dini. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khalilullah. Jina hili la Khalilullah maana yake rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni miongoni mwa majina maarufu kabisa. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khadimullah. Khadimullah, jina hili maana yake ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khatibuddin.
Jina la Khatibuddin maana yake mhubiri wa dini, mhubiri wa dini au mtoa hutuba wa dini au mzungumzaji wa dini. Jina lingine mpenzi mtazamaji ni jina la Khasib. Jina hili la Khasib maana yake mwenye rutuba, mwenye rutuba, mwenye virutubisho. Hii inamaanisha pia mtu mwenye kuzaa sana. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa majina haya 50 ya watoto wa kiume wa Kiislamu ambayo yanaanzia na herufi K. Mpenzi mtazamaji, tukutane tena katika video nyingine na mwendelezo mwingine wa majina ya herufi baada ya herufi. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kuombe usisahau kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa niseme ila liqa, uhibbukum bila hudude, fi amanillah.